Ndugu zangu, niwaambie, katika makundi yanayoongoza kupata ajali za barabarani, makundi yanayoongoza kusababisha ajali za barabarani ni pamoja na waendesha bajaji, waendesha pikipiki, waendesha pikipiki za matairi matatu za kubeba mizigo, madereva wa daladala, madereva wa hivi vyombo vyote vinavyosafirisha abiria. Hawa katika mkoa wetu, kwa takwimu tulizo nazo, ndio wanaohusika kwa kiasi kikubwa kusababisha ajali za barabarani, lakini ndio wahanga wakubwa wa ajali za barabarani. Ukitizama wanaopoteza maisha mpaka sasa, wanaoongoza ni pikipiki. Mpaka sasa wanaoongoza, wanao renki ya pili, bajaji, ndio wanafuata sasa hao wengine watembea kwa miguu. Lakini ukitizama visababishi, wanaosababisha ajali kwa kiasi kikubwa ni hayo makundi mawili niliyoyataja, kwa tabia zisizofaa, kwa tabia za kukiuka kwa makusudi kabisa sheria za usalama barabarani. Lakini tunasikitika zaidi tunapoona wakati hawa wasababishaji wakubwa wa ajali na wahanga wakubwa wa ajali tunawaita hapa tujadili mambo ya msingi ya kufanya ili tuondokane na ajali, unashangaa hayo mambo ya msingi hamuyasemi, mnaongea mambo mengine madogo madogo, mnaongea vitu vidogo vidogo, tunaacha mambo makubwa, huku tukiongelea target yetu ya kufika mbele zaidi kimaendeleo, huku tukipuuza mambo ya msingi ambayo yanatukwamisha hata huko kwenye maendeleo tusifanye nini? Nitatoa mfano. Uwezi ukataka kuwa na lengo, wewe ni mwendesha pikipiki, huwezi kuwa na lengo la kufikisha, una pikipiki mbili, huwezi kuwa na lengo la kufikisha pikipiki 40 katika maeneo yako ya kibiashara kama hauzingatii swala la kuwa na bima.
Kwa majina naitwa Vincent Mushi, ni afisa bima kutoka NIC Insurance. NIC tumeandaa programu inaitwa NIC Kitaa, na kipindi hichi imefika katika jiji la Mwanza kwa ajili ya kutoa elimu ya bima kote kwenye jiji la Mwanza. Ndipo tukapata fursa ya kuungana na RTO kuja kuwaelimisha wadau wa usafirishaji, ni pamoja na bodaboda, bajaji, wenye maguta na wamiliki wa vyombo vya moto vya aina zote. Elimu ya bima Tanzania haijasambaa kwa ukubwa ule ambao unahitajika kufika kwa wananchi. Ndio maana sisi kama NIC tumechukua jukumu la kufika kitaani kwako wewe mwananchi wa jiji la Mwanza ili kukuelimisha juu ya bima mbalimbali kama bima za magari, bima za nyumba, bima za mashine, bima za viwanda na bima zozote za aina zozote zile ambazo mmiliki wa mali au chombo chochote cha moto anaweza kupata hasara. Kama hana bima hawezi kulipika, ila akiwa na bima kutoka NIC tunaweza kumrudisha kwenye hali yake aliyokuwa kabla ya hasara kupatikana. Tokea kampeni yetu ya bima kitaa katika jiji la Mwanza limeanza, leo tuna wiki ya pili. Asilimia kubwa wamekuwa na mwitikio mzuri na wamekuwa wakifika kwenye na gari letu la matangazo na ofisini kwetu kwa ajili ya kujipatia bima ya vyombo vyao vya moto. Kwa watu wanaomiliki bodaboda au bajaji, wao wanakata bima. Kama ni bima kubwa inategemea thamani ya chombo chake, lakini mara nyingi wengi wamekuwa wanakata bima ndogo ambazo zitamlinda abiria na watu wengine watakaosababishiwa hasara. Mfano bodaboda, mtu anatakiwa kulipa 76,700 kwa bima ndogo ambayo itamkava kwa mwaka mzima. Upande wa bajaji ya abiria, wale wanaobeba abiria watatu, yeye analipa 141,600 kwa mwaka mzima. In case akipata ajali, wale abiria wake watakuwa compensated kwa sababu wameshalipiwa kwa kila siti. Na washawishi watu wote wafike kwenye gari letu linalopita kitaani kwake, lina nembo zetu, lina majina yetu, lina slogan yetu ya NIC Kitaa. Tutakupa huduma unayoitaka eneo la tukio.